Karibu Tuzo Online.
Umetoka kuiona Simba ya ubaya ubwela.
Tunaenda kushuhudia show ya ubaya ubwela.
Kumbe leo ilikuwa show.
Show ubaya ubwela, simuona kaka? Mtu ametaabika mpaka basi.
Mwarabu.
Sasa Benjamin Mkapa ndio jehanamu ya Waarabu.
Hii Benjamin Mkapa ambaye Al Ahly kawapiga hapa msimu uliopita.
Sasa Simba imepigwa na Al Ahly, Simba Benchika. Benchika amekuja Tanzania kavunja miko ya Simba. Sawa? Amekuja nani Davis kaja kurudisha ubaya ubwela. Falsafa ya Simba ni total football. Ukiangalia kaja hapa nani Robertinho, nafikiri ametoka kwenye kacha yetu. Kaja Benchika kwenye kacha yetu ametutoa. Kwa season hii chini ya Mwalimu Fadlu kwenye falsafa yetu.
Umeionaje Simba leo?
Binafsi nafikiri kwamba Simba imecheza kwenye kiwango bora kabisa. First half kuna makosa mengi ambayo nafikiri kiungo mkabaji alikuwa na hama zaidi, lakini tumekuja kipindi cha pili, Of course mgeni rasmi alikuwa na hama, anacheza nani eneo la chini zaidi.
Mgeni rasmi.
Kwa kipindi cha pili nafikiri kapata maelekezo, amesogea juu. Kilichotokea nafikiri kila mtu kaona kilichotokea hapo.
Unazungumziaje viwango vya wachezaji wa Simba ambavyo wamevionyesha siku ya leo?
Nafikiri leo kila mchezaji kwa nafasi yake amefanya vizuri. Hakuna hata mchezaji mmoja ambaye amecheza chini ya kiwango. Tumeona Kibu Denis mkandaji, namna ambavyo anapokea mali anatembea, lakini namna ambavyo anatembea akiwa hana mali ni aina ya kiungo mshambuliaji ambaye asilimia 90 ametimiza majukumu yake ipasavyo.
Simba natamani kuja Msimbazi, lakini tukasemaje, mdogo wetu tunakupokea wote, anatuandikia
Lakini nitakuwa mchoyo kama sio msifia Musa Kamara. Huyu nafikiri ni Spiderman huyu. Hadi kushikilia roda mara moja. Kilichotokea leo, Mwarabu kaja Benjamin Mkapa anahitaji apate goli la mapema.
sisi kwenye pande hizi hatufai, wenyewe wanatujua uwanja una historia nzuri kwa Simba, una
Sawa?
Mpatia.
Na kweli alipata mpaka goli la mapema.
Mkanywea.
Lakini target ya Simba kwanza haikuwa kupigania goli la mama kama wenzetu. Target ya Simba ni kupambana tupate matokeo leo ambao tumeenda kucheza mpira leo.
mtokoza na tunawataka tarehe 19 mwezi wa 10, naomba ifike mpaka kesho.
Na tulivyomaliza mchezo ndio ule ule. Kuna makosa ambayo yamefanyika bado tumerekebisha. Ukimwangalia Show Me the Way Zimbwe Junior, lakini Karabo Shemo, nani Abdulrazak Hamza, Shema Lodefon, nafikiri ni mabeki ambao kwangu mimi binafsi season hii wanakwenda kutupatia taji la Afrika. Unajua Tanzania kombe la shirikisho ni kombe kubwa sana kwetu sisi.
Hicho kitu nakwambia kabisa kanacho. Na kingine
Kombe la CAF Confederation Cup Tanzania ama East Africa ni taji kubwa sana kwetu sisi. Lakini kuna mataifa ambayo kombe la shirikisho ni kombe dogo kwao, kama labda Egypt,
Kule
okay, labda Morocco, Tunisia, Congo, ni taji ambayo kwao ni kombe dogo.
viongozi kweli au viongozi wa Simba, mimi nitawapa bila busara hii Simba
Sasa niambie Tanzania nani ameshinda kombe la CAF? Kwenye ardhi ya Tanzania hakuna timu hata moja ambayo ishikutoa taji la CAF.
Mbona sasa mbona mlikuwa mnawasema wenzenu walipofika fainali kama mnaona hili ni kubwa?
Wao walijifanya kama Barcelona, sawa na wao sio kelele, lakini ukizingatia msimu ambao Yanga ameshinda kombe la shirikisho na msimu huu ni makombe ya tofauti.
hapa hajacheza. Mimi nakwambia kabisa kuna play toto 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 tunamtaka
Ukiangalia Yanga robo finali, Rivers United nusu marumo, yani kombe la shirikisho kipindi kile timu inacheza semi final halafu inashuka daraja kwenye ligi yake. Wewe niambie msimu timu gani ambayo inashuka daraja kwenye ligi yake?
Kwa msimu huu kuna timu shirikisho.
Zamalek yuko hapa, sawa. Ukiangalia Al Masry yuko hapa. Nani mbovu kwenye kombe la shirikisho msimu huu?
leo mtu yani anatuletea mpango, anatuletea mtu ambaye anakuja ujua mpira
Lakini miamba Simba pia tuko hapa, yani kwenye 1 mpaka 6.
Sasa mmejisahau miamba huko.
Sisi miamba namba 1 Afrika unamkuta National Ahly, namba 2 pale kwa nani Esperance de Tunis, 3 Wydad Casablanca, namba 4 yuko Mamelodi Sundowns, namba 5 Zamalek, namba 6 Simba. Kwa kile kombe la msimu huu namba 5 namba 6 kwa kwenye kombe la shirikisho. Lakini msimu ule niambie nani namba 6 namba 5? Sasa kwa msimu nafikiri ni taji ambalo ushindani ni mkubwa, na binafsi nimeridhika na kiwango cha Mwalimu Fadlu na namna ambavyo amepangilia mbinu zake.
hatunaga masuala kukopi, tuna pesti wao wakopi, sisi tuna pesti.
Nafikiri ni season ambayo tunakwenda kunufaika moja kwa moja na uwezo wa mwalimu na benchi la ufundi kwa ujumla. Na labda niseme kitu kimoja, Tajiri Mo Dewji season hii hatumdai kitu hata kimoja, kwa sababu ujio wa Deborah Fernandez Mavambo nafikiri ni Utatuzi wa changamoto ambayo season iliyopita tulikuwa nayo, lakini ujio wa Jean Charles Ahoua.
Huwa kinabwaga ni kutoka hatua ya fainali. Kwa hii Simba sasa ya msimu huu unaionaje?
Pambo
Yani season hii namba 10 una Jean Charles, alafu sabu una Awesu Awesu. Namba 8 una Deborah Fernandez Mavambo, sabu una Fabrice Luamba Ngoma. Namba 6 una Yusuf Kagoma, sabu una nani?
Kejefa
Agostino Okejepha. Center back una Abdulrazak Hamza, sabu una nani? Una Karabo Shemo. Namba 4 una Shebaloni Fondo, sabu una nani?
Hussein Kaza.
Hussein Kazi. Eneo la fullback namba 2 Show me the way una nani? Kevin Kijili. Namba 3 una Zimbo Juno na nani? Valentino Nouma. Kwa hiyo nafikiri ni msimu ambao sisi kama wana Simba 90% tunakwenda kutoa taji la CAF Confederation Cup ambalo
Nataka uzungumzie hali uliyokuwa nayo ya dakika za mwishoni. Mabululu anataka kusawazisha bao la pili, lakini Pin Pin Kamara akaruka juu kweli kweli.
kwanza kaka, nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi wafahamu. Thamani ya Mabululu, ukichukua timu ya wananchi Utopolo, kikosi chochote, nafikiri ndio thamani ya nani, na inawezekana pia bado afike thamani ya Mabululu.
Wananchi
Yanga mchezaji ghali ni nani? Ni Stephen Kiazizi, milioni 400. Sawa. Mabululu amesajiliwa kwa bilioni 4 na point. Tupige hesabu mimi na wewe.
unawazungumzia wananchi walompiga
Wananchi ndio. Yaani thamani ya Mabululu ni kikosi kizima cha wananchi.
Ni timu.
Sawa.
Mimi ndo
Aziz Ki milioni 400 ndio mchezaji ambaye ni ghali. Mabululu zaidi ya bilioni 4. Unapiga unalinganisha vipi hapo?
mtajaje mimi?
Lakini nikwambie kitu kimoja, kama yupo mwananchi ambaye kwenye comment hapo ataandika jina kamili la CBE ana 20,000 kwangu. Mavara kuahidi, kama kuna mwananchi ambaye ataandika kirefu cha CBE ana 20,000 kwangu mimi, wewe nipigie simu muda wowote.
Oyo.
Sawa, kirefu cha CBE au aje nitajie timu ambayo
ambao
Soma hao.
wanaocheza nayo Zanzibar jana. Sawa, kirefu cha CBE
Sina hata jina bwana.
Wala ongea na Pemba na Waarabu.
kwenye comment hapo, sawa.
Sina hata jina.
Wale wafanyakazi wanaocheza nao jana wale, akiandika kirefu cha ile timu ana 20,000 kwangu. Tuzo Online nakwambia unipigie simu muda wote.
Ambake taje
Misha hii
Simba tumecheza na timu ambayo Afrika season hii namba 3 kwa usajili ghali.
Kuhadisia kwao.
Unaelewa? Lakini kwenye bajeti ya usajili Al Ahli Tripoli wa Libya wameshika nafasi ya 3 kwenye usajili ghali msimu huu.
wewe ogopi?
Namba 1 National Al Ahly yupo kwenye mashindano.
Wanaogopa.
Namba 2 Wydad Casablanca hayupo kwenye mashindano.
Kwani sisi na wao lini?
Kwa namba 2 kwa usajili ni Al Ahli Tripoli kwa mashindano ya CAF msimu huu.
Sisi na wao lini? Sisi na wao
ambao nyinyi mmewatoa
Niwakumbushe Tanzania hakuna timu hata moja ambayo ishakutoa taji la CAF Confederation Cup. Ukimkuta mtu anabeza kombe hili akili hana.
kabisa.
Tena chizi huyo.
akiwa
Ukimkuta mtu anabeza kombe la shirikisho akili hana.
Ana chizi fresh.
hajui mchezo.
Na ndio maana Tanzania ndio nchi pekee ambayo msemaji wa timu alidharau mashindano ya shirikisho alafu kisha raundi ya kwanza.
na akiwa kwenu.
Hashim Ibwe huyo.
Na anaipenda
Kaitukana Simba kisha raundi ya kwanza.
Chizi.
Sawa.
sasa sifa kuliko timu yake.
Kuna mwingine aliita kombe la Ruza huko kwenu,
Manara.
Hiyo sio
Kombe la Ruza.
Yule chizi.
shoga yake huko kaita.
Sasa kaka nikuulize, Marumo Janja yuko wapi?
Luza alianza Yanga.
Hapana.
Asubiri, Marumo yuko wapi?
Walisahau hilo.
Manara kaita shoga zake anaambia kombe la luza.
wao kwao huko anafanya.
Walisahau wenyewe. Wakishiriki ombi.
Ameondoka au sio? Yule Manara kuna muda mwingine akili zimo, muda mwingine akili hazimo.
Ah, zipo kabisa.
Sometimes yes.
Alivyokuwa Simba akili anazo. Na hiyo waandishi msipese msimtukani.
Alisema hamnazo Yanga, wakasahau.
Yeye mwenyewe alisema Yanga watu wenye akili ni watu wawili, Jakaya Mrisho Kikwete na nani?
Yanga hamnazo. Babake na Jakaya walikumbuka hilo, hatujawahi kusahau.
Na Sunday Manara. Yeye kaenda wapi Manara?
Teknolojia haijawahi kumuogopa mtu. Tunakumbuka.